Matumaini yangu kwamba uko poa kabisa, ni mzima wa afya. Leo nimekusogezea moja kati ya msanii ambaye unampenda sana, unamkubali sana na unamtazama katika movie nyingi ambazo zinaendelea kutoka hapa kwetu camp. Ni msanii ambaye anafanya poa sana. Hii hapa ni Byams Media, anaitwa Fadhil Kmax Fizo Mtebwa. Ungana na mimi mwanzo mwisho. Behind the camera unaikuta hashtag nene. Sitaki kuitaja bwana. Kama kawa mama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Habari za uzima?
Fresh, umependeza sana.
Na asante.
Tusianzie hapa. Hivi mambo ya kuigiza ulianzia wapi na nini ambacho kilikushawishi mpaka ukaanza kuigiza?
Ya, mimi mambo ya kuigiza nilianza tu kwa muda mrefu sana, maana mimi nilikuwa nacheza teatri tu za kawaida za shuleni, so iliyofikia muda nikaamua kuingia kwenye sanaa hii niliyomo, yani kama unavyoniona.
Ndio. Ndio. Na kabla hujaanza kufanya hayo mambo yote au ni nani ambaye ulikuwa unapenda kumtazama sana na akasema bwana huyu hapa ninayemtazama siku moja itakuja ni mkopi huyu kitu anachokifanya?
Ya, kuna mama fulani hivi alikuwa anapenda kucheza kama Mama Chapombe. Yani alikuwa na, yani ni mwigizaji wa movie za Tanzania ya Bongo Movie. Yani huyo mama nilikuwa napenda sana na nilikuwa nataka sana kuigiza kwake yani. Na nilikuwa nasema tu siku moja itakuja itokee niwe kama yeye.
Ndio.
Ya, lakini ndo bado najitahidi tahidi. Ya, japokuwa sijamfikia lakini na matumaini maana ni ndoto zangu.
Lakini wewe hatujakuona ukifanya kama mlevi mlevi cha pombe.
Ya, unajua mimi huwa sijapewa hizo sini, lakini ikitokea nimepewa nataka nimuige.
Ndio. Nataka umuige.
Ya.
Of course tunajua kwamba mtu akienda kufanya mambo ya shuleni kama maigizo na nini hawamzingui kabisa, lakini unapotoka kwenye mambo ya shuleni sasa na ukaanza kuingia kwenye mambo haya mengine mengine, makundi ya mitaani, makundi ya watu binafsi, watu wanaanza kusema kwamba ukienda kule ni huni. Wewe ni kitu gani ambacho labda wazazi, ndugu zako ambao walikuwa wanakuzunguka walikuambia?
Ya, hizo ni changamoto kubwa ambazo sisi wasanii, hususan sisi wasanii wa kike, tunakutana sana na hizo changamoto kupitia jamii yetu tuliomo. Yani jamii yetu haijajua au haijaelewa tulichomo ni kipi, tunachokifanya ni kipi.
Ndio.
Ya, kwa siku itakuja tu kutokea kwamba wameelewa, ya huo msemo wote hautokuwepo.
Utakuwepo.
Ya.
Lakini wewe kabla ya kuanza kabla yani baada ya kuwa kwenye hiyo kazi, watu walikuwa wanasema nini?
Ya, kila mwenye kuongea aliongea anayoweza. So hawezi ukazuia midomo ya watu kuongea.
Ndio.
Ya, hawezi ukamwambia mtu usiongee ili kati yeye mwenyewe anataka alitamke. Ya, lazima tu aongee mabaya, mazuri.
Ndio.
Ila unajua ukiingia kwenye kazi yetu hii inahitajika tu uwe kwanza mvumilivu.
Ndio.
Ya. Ukisikia wanaongea unakaa zako kimya, ukisikia wanaongea, maana ukiwa na wajibu hata na wewe siku moja hasira zitakushika, unafanyaje? Unaacha kabisa.
Ndio.
Lakini ukiwa tu na kama vile unawasupport, ukiwa wanaongea sijui kazi ya sijui ya umalaya, sijui kazi ya nini, ya unawasikiliza tu. Kama ukitaka wajibu, basi kama ni kazi ya umalaya basi tumejiunga wote na umalaya.
Of course, bila shaka kuna namna fulani movie nyingi zinazotoka hapa kwetu camp Kigoma huku, movie nyingi yani za mastaa kibao unakuwa unahusika mle ndani.
Ya.
Ni faida zipi ambazo umezipata mpaka sasa?
Ya, mimi naweza nikasema tu kwa upande wa faida, kwanza napenda kazi, ni kipaji changu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo mimi sitaki kumwangusha mtu yeyote ambaye anakuja anahitaji kufanya na mimi kazi. Sitaki kumwangusha.
Ndio.
Ya, hiyo naweza nikasema ni mojawapo wa faida ambayo naipata mimi. Sio kwamba kuna fedha, kuna mali, kuna dhahabu, kwamba kwenye sanaa zetu za hapa kwetu tulipo yani.
Ndio.
Yaani niseme sijui ni hapa kwetu Kigoma niseme.
Yes.
Ya, kwa ndio hivyo.
Bila shaka bwana, kuna namna fulani watu wanaokutazama, watu wanaotazama kazi zako wangetaka kujua jina lile jina halali ambalo ulipewa na wazazi, lakini pia wangetaka kujua ulizaliwa wapi na mpaka saizi una watoto wangapi na ni vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, poa. Nafikiri jina nililopewa na wazazi wangu mimi naitwa kwa jina la Maua Tausi.
Maua Tausi.
Ndio jina langu hizo kabisa halisi.
Ndio.
Ya. Nikaja kuingia kwenye sanaa nikabatizwa jina la Mama Elocho.
Mama Elocho.
Kwa hiyo watu wengi sana wao wananiita Mama Elocho basi.
Na kuzaliwa
Nimezaliwa kwetu mimi.
Ya, nyumbani ni nyumbani hata kama kijijini.
Ndio.
Mimi nimezaliwa kwenye mji ambao unaitwa Mboko hapo Kongo.
Mboko.
Ya, walio wengi wanaofahamu, maana sio kwamba ni mji ambao ni kijijini sana, hapana. Ya, umeendelea endelea kidogo tu, lakini nimekulia tu hapa kambini mimi.
Yes.
Nimefika kambini mimi ni mdogo tu.
Ndio.
Nimekuwa mpaka nimeolewa. Kwa sasa hivi mimi na watoto 6.
Watoto 6.
Ya.
Dai, sasa hongera sana. Na baba yao yupo au?
Babao yupo.
Uko naye?
Ndio.
Hapo hapo. Hivi inakuia ugumu gani? Yaani yule mzee anakuruhusu tu ukafanye kazi awali, angali watu wanajua kwamba mtu akienda kufanya kazi za movie kwamba kuna namna fulani hivi wale washikaji ambao anahusika nao kwenye sini wanakuwa wanamtakataka. Mzee anakuruhusu kweli?
Ya, yeye anaruhusu na aliwahi kuwa mwigizaji kwa kipindi fulani.
Ndio.
Kwa hiyo anajua kwamba mtu anapofanya sanaa kweli wanamchukulia hivi, lakini inakuwa sio hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kama hicho.
Kwa yeye anakuruhusu tu, haina noma.
Ya.
Lakini kuna namna fulani kwamba kuna watu wanaokutazama USA, Sweden, Australia, Canada, sehemu nyingine nyingi huko wanakutazama watu wengi sana, na kuna wale ambao wanasema bwana huyo hapa mimi namtaka na nini na nini. Hujawahi kupokea labda simu za watu ambao wako USA na wakakupigia simu wanakutaka yani? Si unaelewa star anapigiwa pigiwa simu na watu kibao.
Ya, hizo simu zipo. Hizo simu zipo.
Ndio.
Lakini kabla ya kukuambia na kutaka, atakuuliza. Kuna maswali ambayo atakuuliza. Una mme au una mme? Unajua utajibuje? Ukijisikia kujibu sina mme, ila mimi huwaga najibu nina mme sababu naye.
Una mume?
Ya. Kwa hiyo akisikia hivyo anakuambia okay, poa, haina shida, nilifikiri labda Hauna mme.
Hauna mume.
Nitaka niingie na wewe kwenye mahusiano. Yeah.
Ni dau gani ambalo wewe huwezi kwenda kabisa? Mtu akija anasema kwamba mimi nina hii ya kiasi fulani nahitaji tuingie location, wewe huwezi kwenda.
Kiasi cha?
Pesa yani.
Yeah. Kwa mimi niseme tu kifupi, sio kwamba najali pesa sana. Mimi nafanya kazi.
Ndio.
Yaani najali kazi, maana ni kipaji changu. Mimi mtu akija kujililia kwangu hata kama ana pesa, nikijisikia namfanyia kazi.
Unamfanyia kazi.
Yeah. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba mpaka kiwango hichi ndo niingie location, hapana.
Ndio.
Yeah.
Na ni movie gani ambayo uliifanya ukasema kwamba hii movie umepata kiasi kikubwa cha pesa?
Yeah, kuna movie ambayo niliwahi kuifanya, ni movie tu ya kundi langu mimi. Yeah, hiyo movie ilinitoa. Kwanza ndo movie ambayo ilianza kunitoa.
Ndio.
Yeah. Nasema sikupata kwenye kundi, lakini ilinitoaje?
Ndio.
Nilianza kupigiwa simu na watu wengi, watu wengi walipenda movie ambayo iliitwa Losombo.
Watu wengi wanakupigia simu.
Ya, hiyo movie watu wengi sana walipenda na watu wengi sana walifikiri labda kama kipindi tumeanza kucheza hiyo movie, wakafikiri labda tulikuwepo kwenye maisha yao. Lakini ni kitu ambacho sio. Ni nani story tu tulichukua tukaicheza, watu wengi sana jamani, huyu mtu mbona kama vile amegusia maisha yangu. Na mimi iliwahi kunitokea hivyo 1 2 3. So watu wengi walivyoipenda ile movie, kwa kweli nilipata hela kwenye movie hiyo. Maana nilipigiwa simu na mashabiki wengi sana, wakawa wananisaidia, wakunisaidia $50, $100, $20, $10.
Dola 100, 20, 10.
So yote nikapokea, nikasema alhamdulillah.
Walikuwa wanakuchangia.
Ya, na watoto wanaendelea kukua.
Wanaendelea kukua.
Yeah.
Ni unawashauri kitu gani watu ambao wanaendelea kufuatilia, wanaendelea kutazama kazi zako?
Ya, nawaambia tu mimi nawapenda sana kama wanavyonipenda. Na wazidi kunipenda, wazidi kufuatilia movie zangu.
Ndio.
Na hitaji komenti zao.
Ndio.
Na sio tu komenti zile za kwamba Mama Elocho upo vizuri, umefanya vizuri, hapana. Na komenti pia za hapa ulienda vibaya, nazihitaji.
Za kukukosoa zile.
Yaani zile za kunikosoa ndio zitaweza kunipigisha hatua kwenda mbele. Maana ukianza tu kunipa komenti za kwamba upo vizuri, upo vizuri, sitajua nijirekebishe wapi.
Naam.
Lakini ukiniambia hapana, upo vizuri kweli, lakini sehemu fulani ungeenda hivi au sehemu fulani ulikosea hivi.
Ukaenda hivi, naam.
Kesho nafikiri lile kosa sitalirudia tena kwenye movie nyingine. Yeah, kwa kitu kama hicho.
Ushauri wako labda kwa wasichana wanaofanya kazi, yani wasichana wanaofanya kazi za movies hapa kwetu Kigoma.
Wanaofanya kazi gani ya igizo? Ya, mimi naweza nikashauri tu kwa wasichana ambao wanafanya kazi zetu za movie hii au za movie hizi, kwanza usanii sio umalaya. Hicho kitu akitambue. Sababu kuna watu wengi ambao wakisikia eti fulani ni msanii, moja kwa moja wanachukulia kwamba yule mtu ni malaya.
Ndio.
Na kuna baadhi ya mabinti zetu ambaye akiitwa msanii anataka sasa kujishika kwenye ile hali ya kiumalaya, yani kujishika mwenyewe kwenye ile hali ya umalaya.
Ya umalaya.
So usanii sio umalaya, kuwa msanii sio malaya, hapana. Unaona?
Sanaa ni kipaji tu, kama mtu anapewa kazi, nani, kipaji cha uimbaji, cha uombaji, cha kuwa mchungaji, nini, unaona. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Kwa wakae kwa kutulia.
Yaani wajitulize sana, wawe tu wanafatana na kile ambacho wanaelekezwa.
Ya oya, ameambiwa mkae kwa kutulia bwana, msifanye mambo ya kiuni kiuni. Huyo hapa ndo mama yetu, mama ambaye tunamkubali sana na filamu zake tunazitazama sana na zinakuwa nzuri sana. Of course watu wanaoandika hizo story tunawapa big up sana na wakubali. Neno la mwisho kwako au swali la mwisho, ni director gani au cameraman gani anayefanya hizi kazi za movie unamkubali?
Ya mimi naweza nikasema kwenye maeneo yetu tunayofanyia kazi au hapa tunapoishi, huwa nawakubali sana madirekta wawili.
Ndio. Mmoja nataka.
Mmoja Donat.
Mmoja. Donut unamkubali sana.
Yeah. Sana.
Oya Donut, popote ulipo, heshima zako, watu wanakukubali sana kumbe, yani hadi wasanii unaofanya nao kazi wanaendelea kukukubali. Sasa nadhani umeweza kusikia kile ambacho ameweza kuongea mama yetu hapa. For this time around hatuna la ziada, tutakwenda kupiga naye story siku nyingine ambapo Mungu atakwenda kutubariki uhai, atakwenda kutubless uhai. Seme tu bye bye. Hii hapa ni Byams Media, una subscribe, una like, una share, una comment, unakuwa umepiga mwingi sana. Unyama ni mwingi.